Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya 14 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba Yesu Kristo ndiye Masia, kwa hivyo tumfuate yeye. Tukimfuata yeye tutaishi maisha ya kiroho, hatutaweza kutawaliwa na tamaa za miili yetu, lakini tutakuwa na hekalu lake ndani ya mioyo yetu, na hivyo atakuwa mfalme wa maisha yetu, mfalme wa familia yako, mfalme ya kazi zako, na yote ambayo unayafanya itakuwa kwa ajili ya yeye, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Je, umefanya Masia aweze kuwa mfalme wako? Na hivyo hivyo unatawaliwa na tamaa za mwili ama ni Roho wa Mungu anakuongoza? Katika somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 9 aya 9 hadi 10, na inazungumzia kuhusu ule utabiri wa mfalme ambaye anakuja, mfalme wa Kimasia. Anasema ya kwamba huyu tuweze kufurahi sisi binti Sayuni, sisi Yerusalemu, kwa sababu atakuja kwetu mfalme ambaye hatafananishwa na mfalme wa vita. Amekuja yule ambaye amepanda mwana punda, amejaa upole, amejaa unyenyekevu. Yeye anakuja katika maisha yetu ili tuweze kumwona yeye ni mfalme, tuweze kumwona amejaa nguvu, amekuja kutukomboa. Na hivyo sisi tumeweza kuinuliwa kwa sababu kuna yule ambaye anatawala maisha yetu. Najua kuna vitu vingi ambavyo tunatamani katika maisha, katika familia, katika kazi zetu, kuna mambo mengi ambayo tunayatafuta. Je, kwa kweli tumetulia kwa huyu Yesu Kristo ambaye ndiye mfalme ambao amekuja katika maisha yako? Tunaweza kuwa tunatafuta pesa, tunaweza kuwa tunatafuta mali, lakini usisahau kuna huyu mtawala ambao ni Yesu Kristo ambaye anatawala katika maisha yetu. Nguvu zake sio nguvu za ulimwengu, hatuwezi kumfananisha na wale watawala ambao katika ulimwengu, lakini yeye anakuja ili tuweze kukamilika, na ukamilifu ambao tunatafuta ni ufalme ambao umezidi ufalme zote. Yeye anakuja kutawala, yeye anakuja kuokoa familia yako, amekuja kusaidia katika kazi zako, amekuja kusaidia katika maisha yako. Kwa kweli unamtambua ama umeshamsahau? Yeye haja kuja na nguvu na kuharibu, hapana. Anakuja kutuunganisha tuweze kuwa kitu kimoja, tuweze kuwa familia moja. Ni nani ambaye ni Masia katika maisha yako? Ni nani ambaye anatawala familia yako? Ni nani ambaye anatawala kazi zako? Ni nani ambaye unamfuasa katika maisha yako? Ni huyu Yesu Kristo ambao hatuwezi kumlinganisha na kitu chochote. Na somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 9, 11 hadi 13. Na Paulo anasema kwamba tukiishi kwa ajili ya miili yetu inamaanisha kwamba tunaishi katika dhambi, lakini tukiishi kwa Roho ni kuishi katika imani na ubatizo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo tukitawaliwa ama tukiishi kwa ajili ya miili yetu tutaweza kupotea, lakini tukiishi kwa ajili ya Roho tutaweza kuokoka. Tunajua kila mmoja wetu tunatamani anasa za hapa duniani, tunatamani vitu vizuri ambazo katika ulimwengu huu, lakini leo tunakumbushwa kwamba hizo zote zitaisha. Lakini tukiongozwa na Roho wa Mungu, bila shaka tutaweza kufanya mambo makubwa. Kila mmoja wetu tunatafuta raha, kila mmoja wetu tunatafuta hanasa, kila mmoja wetu tunataka tuishi katika yale ambayo yanapendeza watu, kile cha nje. Lakini nje nao mioyo yetu iko katika hali gani? Na sisi maisha yetu iko katika hali gani? Kama tunamfuasa huyu Yesu, bila shaka tutaweza kuokoka, tutaweza kufanya makubwa, kwa sababu maisha ya kiroho ni maisha ya kupendeza na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuweze kusulubisha tamaa zote za mwili ili tusiweze kutawaliwa na miili yetu. Je, ni mara ngapi ambao unapenda kuweza unafanya yale ambayo ni kinyume na maadili ya Roho Mtakatifu katika maisha yako? Unapenda kutukana watu, Unapenda tu kufanya mambo ambayo yanakuhusu wewe, unasahau watu wale wengine. Tujue ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Vile unavyojenga mwili wako, jenga roho yako hivyo hivyo. Vile unataka kuvaa vizuri, vile unataka watu waone kwamba unakaa vizuri, vile unavyotaka mke wako akufanyie vizuri, mzee wako akufanyie vizuri, fanyia hivyo roho yako, ili yale ambayo yanatuunganisha na Mungu, kwa sababu ndani ya mioyo yetu ndio hapo kuna hekalu la Roho Mtakatifu, nayo moyo wako upendeze katika sala, katika matendo, katika kuzungumza, katika kuwaza, katika kutenda, ili naye Mungu aweze kupendezwa na maisha yetu. Na katika Injili ya leo inatoka Mwinjili Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi 30. Na mwinjili anatuelezea ufahamu, anatufundisha mambo matatu ambao ni muhimu sana. Ametuambia kwamba tumefunuliwa kumjua Mungu, tumefunuliwa kujua, kwa sababu ni sala ambayo Yesu alikuwa anaombea mitume wake. Anasema kwamba heri sisi ambao tumefananishwa na watoto wadogo, ya kwamba yale yote ambayo yalikuwa yamefichwa yamefunuliwa kwetu. Yesu Kristo amejifunua kwetu kwa njia tofauti, kupitia kwa sala, kupitia kwa neno lake, kupitia kwa maandiko, kupitia kwa sakramenti, kupitia kwa watu. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambazo Yesu amejifunua kwetu. Lakini je, yeye tumemjua ama bado hatufahamu? Tunamjua huyu Yesu ambaye tunamfuasa kila mara, ama bado tunasema kwamba hajajidhihirisha kwetu? Mara nyingi kwa sababu tumekosa imani, tunakosa kumfahamu, tunakosa kumjua. Lakini wakati ndio huu tumejua kwamba tangu ubatizo wetu tumeitwa watoto wa Mungu, na hivyo tumefunuliwa kumjua. Je, wewe unamjua huyu Mungu ambao amekuwezesha kufanya yale yote ambao umefanya, ama umejua nguvu za giza? Unaweza kuwa unajua vitu vya giza alafu unasahau kujua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Yule wa maana ni huyu Yesu ambaye yuko ndani ya maisha yako. Na jambo la pili anatuambia kwamba njooni kwangu nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni hali ya kujua kwamba sisi tuko katika safari. Kuna mahangaiko mengi ambayo tuko nayo, kuna mizigo mingi ambayo tunabeba. Labda umepoteza imani katika kanisa, umekosa pesa, labda umekuwa na mzigo wa tabia mbaya. Vile vile majukumu yamekuwa mengi katika ndoa, katika kanisa, umekuwa mgonjwa, umekuwa na shida tofauti tofauti. Yesu anatuambia kwamba tuweze kumjongea yeye. Yeye anajua shida zetu, yeye anajua mahangaiko yetu, anajua yale magumu ambayo tunayapitia, anajua zile shida ambazo tuko nazo. Na wakati ambao unaenda kwake alafu unampatia haya yote, bila shaka utaweza kufunuliwa, utaweza kusikia umekuwa mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu anakuondolea mzigo. Je, ni mara ngapi ambao unamwendea Yesu alafu unamkabidhi shida zako, unamkabidhi mahangaiko yako, unamkabidhi yale magumu ambayo unayapitia? Wakati ndio huwa anatuambia kwamba twende kwake, usione haya, mpelekee Yesu zile shida zako, mahangaiko yako, na vile vile ataweza kukuondolea. Kuwa mwaminifu, mjue yeye, na hivyo utaweza kupata afueni katika maisha yako. Na vile vile jambo la mwisho anatuambia kwamba tuweze kujifunza kutoka kwake. Tujifunze kutoka kwa Kristo ya kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu na ataweza kutupumzisha. Mara nyingi tunataka kufundishwa, na unajua vitu kutoka kwa rafiki zako, unajua vitu kutoka kwa watu, unajua vitu kutoka kwa mtandao, lakini hautaki kujifunza kutoka kwa Yesu Kristo. Hutaki kujifunza mambo mazuri kutoka kwake, jinsi ya kuomba, jinsi ya kusali, jinsi ya kuishi, jinsi ya kujenga uhusiano wako na watu na Mungu. Tujifunze kutoka kwa Kristo. Mwalimu, kwa sababu ni mwalimu ambaye hawezi kutufundisha vibaya, ni mwalimu ambaye anafaha. Ukisoma kutoka kwa watu utajua mambo ambayo sio mazuri na utaweza kupotea, lakini tukifunza kwa Yesu Kristo, basi ndivyo hivyo ambao tunaweza kujengwa. Ni mambo magani mabaya ambayo ujifunza kutoka kwa rafiki zako?
Labda unajifunza kunywa, unajifunza tabia mbaya ambazo unazifanya katika ndoa yako, umejifunza vitu vingine ambazo haziwezi kujenga. Jifunze yale mazuri ambayo yanajenga uhusiano wako na Mungu, yale mazuri ya kuunda na kujenga ndoa yako, yale mazuri ya kuweza kuunda na kujenga imani yako, mambo mazuri ya kuweza kuwa mwaminifu, ya kuweza kuwa mwanajumuiya, ya kuweza kuwa Mkristo katika kanisa, kutekeleza wajibu wako, na hivyo hivyo hautaweza kupotea. Basi ndugu zangu, leo tuombe ili tuweze kumtambua huyu Yesu katika maisha yetu, tuweze kumfuasa, tuweze kujua kwamba hatujaumbwa kwa sababu ya ajili ya tamaa za dunia, lakini tumeumbwa ili tuweze kurobesha roho zetu, na hivyo tuweze kumjongea huyu Yesu ambaye ataweza kutubebea mizigo yote, vitu vyote ambavyo vinatusumbua, ataweza kutupumzisha, ataweza kutuondolea aina zote za mizigo ambayo tuko nayo. Njoo kwa Yesu na ataweza kubariki na kupunguzia shida zako zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya unyenyekevu wake mwanao umeinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Uwajalie waamini wako furaha takatifu na wapatie furaha za milele au unaoondoa katika utumwa wa dhambi. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.